Naam, kuelekea uchaguzi mkuu wa Tanzania leo hii, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA apokea ugeni mzito kabisa kutoka mkoani Geita, na hii ni kamati ya amani, na huyu hapa Mheshimiwa Katibu Mkuu anayo machache ya kusema.
Tumepata ugeni mzito sana kutoka Geita. Hii ni kamati ya amani ya mkoa wa Geita, wajumbe viongozi hasa wa juu wa kamati ya amani ya mkoa wa Geita ambao nitawapa nafasi wajitambulishe, ambapo tunaye mwenyekiti wa kamati ya amani, tunaye mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani na katibu wake katika mkoa wa Geita. Wametutembelea hapa ofisini kwangu leo kwa ajili ya kushauriana mambo mbalimbali kuhusu mambo haya yetu ya Interfaith, nikiwa kama mmoja ya walezi wakuu wa kitaifa katika kamati yetu hii ya Interfaith. Kubwa zaidi walokuja nalo ni kusalimia, kujua hali zetu, lakini kubadilishana uzoefu wa kazi na matukio mbalimbali ambayo yanatokea katika nchi yetu, hasa katika kipindi hiki muhimu kuelekea uchaguzi mkuu ambao tunatarajia kufanya mwezi Oktoba mwaka huu. Lakini kubwa zaidi ni kuelekea kwenye kuwajumuisha wananchi wote, kuwaweka wawe kitu kimoja na kuwaandaa kisaikolojia katika kuelekea kushiriki vizuri katika uchaguzi mkuu, lakini kufanya uchaguzi mkuu huu kwa salama na amani. Tunatofautiana katika dini na imani zetu, lakini katika jambo hili la uchaguzi tuko pamoja kwa sababu tunajenga nchi moja, na ndio maana tuko pamoja katika mambo haya ambayo yanahusiana na mambo ya kijamii. Sisi kama dini mbili kuu hapa Tanzania, wito wetu kwa wananchi wote na viongozi ni kuhakikisha kwamba tunashiriki vizuri katika mchakato huu wa uchaguzi kuanzia sasa, na hasa tunapoelekea katika kampeni, tuhakikishe kwamba wagombea, vyama vya siasa, viongozi, wale waliopewa dhamana ya kusimamia masuala haya wanatenda haki katika kila hatua. Lakini vile vile wananchi washiriki kuwasikiliza wagombea ili baadaye waweze kupata mtu sahihi wa kwenda kumpigia kura bila kushurutishwa na chochote, ikiwemo rushwa ya aina yoyote ile, na tuepuke rushwa na maneno yasiyo ya staha katika kampeni, ili tuweze kuendelea kudumisha tunu ya amani ya nchi yetu ambayo tumeitunza kwa zaidi ya miaka na miaka, leo hii ambayo tunaendelea kuifaidi na wenzetu katika nchi mbalimbali wanaitamani. Hatuna Tanzania nyingine, Tanzania ni yetu sote. Viongozi hawa ni kamati ya amani katika mkoa wa Geita, ambayo kamati hii inaundwa na dini hizi mbili ya Uislamu na Ukristo, na viongozi hawa wamewakilisha tu wengine wengi ambao wameachwa katika mkoa wa Geita. Na hapa unavyoniona mimi ni miongoni mwa walezi wakuu wa kitaifa wa kamati hizi za amani, lakini hapa pia naye mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ambaye ni Sheikh Hamis Saidi Mataka, ambaye ni mwenyekiti mwenza wa hili jukwaa la dini mbalimbali hapa Tanzania, na mwenyekiti wake kama tunafahamu ni Askofu Kisare ambaye sasa hivi ni makamu mwenyekiti wa pili wa Jumuiya ya Kikristo Tanzania.
Naye katibu wa kamati ya amani mkoani Geita anayo machache ya kumweleza Mheshimiwa Katibu Mkuu. Ndugu Mheshimiwa Askofu Stefano ana haya ya kusema.
Mimi ninaitwa Askofu Stefano Saguda wa makanisa ya TMRC kanda ya Geita na Kagera, lakini pia ni mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani, na nimefuatana na mwenyekiti wangu wa kamati ya amani Sheikh Kabaju, na tumefuatana na katibu wetu mtendaji wa kamati ya amani anaitwa Julius Mangirini. Lakini ugeni huu tumefika kwa katibu mkuu wa BAKWATA Tanzania Kumtembelea na kubadilishana mawazo. Kwanza tunashukuru sana Mheshimiwa Katibu kutukaribisha.
Karibu sana.
Na tumebadilishana mawazo kwa ajili ya utendaji kazi ukipelekea nchi yetu mwaka huu ina uchaguzi, na uchaguzi huu tunahitaji uwe uchaguzi wa amani, na viongozi wa siasa tuwaombe kwamba nchi hii ndio tumezaliwa na nchi yetu ya amani, ni tuwaombe kwamba wapige siasa zao pasi aina yoyote wala vita, na wasihamasishe watu kufanya fujo, maana tukiharibu tunu tulionayo hatuna nchi nyingine ya kukimbilia sisi. Nchi yetu hii ndio ya Tanzania, tumezaliwa Tanzania na tunastahili tuitunze amani hii tulionayo, na ndio maana tunabadilishana mawazo kwa ajili ya uchaguzi unaoenda kufanyika hivi karibuni, na wananchi wawasikilize watumishi wa Mungu pande zote, maana hao ndio baba wa imani katika nchi yetu ya Tanzania, na kwamba wakiwasikiliza vizuri nchi hii itabaki kuwa na amani, wala haitachanganyikiwa wala haitabadilika kwa jambo lolote. Tutabaki mamoja hata tutakapomaliza uchaguzi. Na ushukuru katibu mtendaji mkuu wa BAKWATA kwa kutukaribisha na kutufanya tuwepo mahali pa ofisi hii. Ugeni huu ni mzito, tumefurahi sana kutukaribisha, umetukirimu vizuri, na ninaamini hata tutakapokwenda mikoani tutawaambia kwamba wako vizuri viongozi wetu. Kwa hiyo tutakwenda kufanya kazi kwa kuwaelimisha Watanzania kwa uchaguzi huu mkuu, kwa wasimame vizuri na wasifanye haraka au emotion ya kushawishiwa kufanya mabaya. Asanteni sana.
Mimi naitwa Katekista Julius Constantine Mangirini, ni katibu wa kamati ya amani mkoa wa Geita. Nimeongozana na viongozi wangu, mwenyekiti wa kamati ya amani na mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani kuja kwenye ofisi ya katibu mkuu taifa BAKWATA. Kwa hiyo nimekuja hapa, ninafurahi sana baada ya kukutana naye kwenye ofisi hii. Nimejifunza mengi. Siwezi kuyasema yote mazuri ambayo ameshasema viongozi wangu, kwa sababu ameshasema mengi, ila mimi nashukuru na mimi nitakwenda kufanya kazi kama maagizo yake, kwa sababu mimi naagizwa, kwa sababu mimi ni mtendaji, naagizwa kufanya inayopendeza. Na labda kusisitiza tu juu ya uchaguzi, tuwe makini kwenye uchaguzi, tuwasikilize wagombea wetu wanapofanya nini na tuchague bila kushinikizwa na mtu. Asanteni sana.
Naam, Alhaj Kabaju naye kwa kuwa ndio mwenyekiti wa kamati hiyo ya amani na ndio shekhe wa mkoa wa Geita, anayo machache ya kusema kuhusiana na maendeleo ya kamati hiyo.
Kwa majina naitwa Sheikh Alhadi Yusuf Kabaju, ni shekhe wa mkoa wa Geita, lakini pia ndio mwenyekiti wa kamati ya amani Interfaith mkoa wa Geita. Nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa msafara mfupi ambao tumetembelea ofisi yetu ya BAKWATA makao makuu chini ya viongozi wetu, kwa maana mlezi wetu wa kamati ya amani, katibu mkuu BAKWATA Taifa. Kamati yetu ilikaa ikakubaliana kwamba tufanye ziara kupata mawazo na fikra kwa walezi wetu, na tukaona tuje kwa katibu mkuu. Kwanza nimpongeze uongozi wa taifa chini ya katibu mkuu ambaye ni mlezi wa kamati za amani nchi nzima, lakini pia mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani Sheikh Mataka ambaye pia tunaye hapa, naye niwapongeze, chini ya maongozi makubwa ya Mheshimiwa Mufti ambaye ni mlezi mkuu anaendesha taifa hili kwa amani na utulivu na chombo chetu cha baraza. Niwashukuru sana kwa namna ambavyo wanatuongoza kuhakikisha kwamba tunalipeleka taifa letu katika utulivu na amani. Kwa hivyo na mimi kwa sababu nilikuwa katika mmoja wa msafara huu pamoja na majukumu mengine ya kibaraza, lakini pia na jukumu la amani, tumekuja na viongozi wangu hawa waandamizi ambao tumekuja nao kwa ajili ya shughuli hii ambayo tumeikamilisha katika ofisi ya katibu mkuu. Naishukuru sana mapokezi mazuri tuliyopata kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu pamoja na Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa Halmashauri Kuu Taifa na mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani taifa Mheshimiwa Alhaji Sheikh Mataka ambaye pia wametupokea kwa amani baada ya kutoa taarifa zetu. Na pia nashukuru viongozi wenzangu, mwenyekiti mwenza, katibu ambao wamekuwa wepesi baada ya kushauriana kwenye vikao vyetu wakaridhia kwa hali ngumu, katibu wetu anaumwa, lakini wameridhia kwamba tuje, na katibu wetu tulivyompa taarifa kuwa mzito, Taarifa hatimaye tumefika asubuhi na leo tumefika tukaonana katika ofisi yetu. Tunawashukuru sana viongozi wangu, tuendelee na moyo huu na tuliombea taifa letu liendelee kuwa na amani na utulivu.
Alhaj Sheikh Hamisi Mataka ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri kuu ndani ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania, hapa yeye ni mwenyekiti mwenza, anayo machache.
Awali ya yote tuwapongeze na kuwashukuru viongozi wa kamati ya amani ya mkoa wa Geita kwa kuamua kuja makao makuu ya BAKWATA kwa nia ya kubadilishana mawazo katika mambo mbalimbali yanayohusu amani, hasa katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Amani ni tunu kubwa, na bila ya amani hakuna kitakachoendelea. Kwa hivyo tuna wajibu wa kuitunza amani, tuna wajibu wa kuimarisha miundo mbinu ya kutunza amani, na miongoni mwa miundo mbinu hiyo ni kuimarisha uwepo wa kamati za amani katika ngazi mbalimbali, ikiwemo ngazi hizi za mikoa. Tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna wanavyosimamia misingi ya amani ya nchi na kwa namna wanavyoziunga mkono juhudi zote zinazolenga katika kuimarisha na kudumisha amani nchini. Wito wetu kwa wananchi wote kwamba tuelekee kwenye uchaguzi, lakini tuzingatie haki, tuzingatie uadilifu, tuzingatie kudumisha amani na utulivu wa nchi yetu.
Naam, kutoka jijini Dar es Salaam, BAKWATA makao makuu, naitwa Ustadhi Said Mpeta nikiwa mwandishi wa Mufti, msemaji wa Mufti Dr. Harith Nkussa. Asanteni, maasalam.